Hello guys, manzee Ray P Paul hapa manzee. Kama mko fit pia mimi niko fit, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, tulisema tuliambia Faith aombe msamaha, hakuomba msamaha. So leo ndio watu hosi. Mnaona nyinyi wenyewe Faith amepass. Sijui mimi acha tu ni kwa direct, hakuna haja niwafiche ati oh sijui nini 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 guys. Mimi sitawaficha leo. Faith amepass na hivyo ni venye like story ya Faith imesaulika hivyo. Juu afisa amekuja amesema hiyo kesi sasa imerudi tena kwa mikono yao. Sasa sijui tena mtu akiwa maiti kesi inarudi aje kwa mikono zao. Sasa amechukua Faith wameenda City Mortuary. Sasa sijui like I don't know, sijui leo nitaongea nini hapa. Lakini guys, Faith amekufa na hivyo ni venye tumeambiwa, madaktari wamekataa kutokea, kila kitu imekataliwa. Yaani sijui nitasema aje guys. Hapa tuko usimu mtaelewa watu wanapita pita huku. Guys, yani sijui nini nitawaambia hapa. Yaani vitu zimekuwa challengeable kabisa. Like Faith amekufa, sasa amekuja amesema hiyo kesi imewarudia tena. Wameenda tena City Mortuary. So guys, kama tumekufika City Mortuary, mimi nitarekodi kila kitu. Nimerekodi kila kitu, I hope umeona pale kwa PL. Kama hujaona bado video inakuja kwa PL. Kwa wale wananiuliza ati video iko wapi? Endeni kwa PL mosi video yote, video iko pale kwa PL. Mimi siwezi post hapa juu ya vitu zingine hapo. Mimi naogopa bana. Hiyo video naogopa. Nimerekodi Faith akiwa amelala kwa sijui nitahitaji. Lakini wase, hii ni serious, si ati ni joke. Hii ni serious. Acha tukutane tu manzee. Kama mi naambia kila siku, kama unaona maybe kitu ni content, mi nitafuteni manzee. Niwaonyeshe sasa hivi tunaenda City Mortuary, venye afisa amesema tunaenda City Mortuary, tuone inakuaje. Leo si ati niko na huzuni, mimi naweza sema niko na furaha juu amekufa, lakini tena siwezi kuwa na furaha juu mimi haitanisaidia anything. Juu Debra bado ako na kasusu. So sijui nini iliendelea. Brother yake anashindia akisema ati oh sijui aliekewa sumu, sijui sasa sijui ni sumu gani yeye aliekewa, lakini mimi hapo kwa sumu hapo sidhani kama kuna sumu aliekewa. Brother yake amekuwa so confused. Sijui kama ni brother yake, lakini pia inaonekana ni brother yake juu ndio tumempata bado akiwa hosi, ndio amepigia bado PL simu akuje aone Deb nini inaitwaje Faith. Na mimi leo nimekuwa baadaye mimi naogopa kuona mtu akiwa amekufa. Leo nimeona hivi mtu akiwa amelazwa hivi, akiwa amekufa, akiwa amekauka hivi. Guys, sijui nitasema aje, sisemi kitu. Wacha tukutane next time guys. Hivyo tu ndio ninaweza waambia.